Ongezeko la mgogoro kati ya wanyamapori na binadamu pamoja na uwindaji haramu limetajwa kama changamoto kuu zinazochangia kudidimia kwa idadi ya wanyamapori nchini.
Na wanaharakati wa uhifadhi wa wanyamapori wameelezea wasiwasi kuhusu kuenea kwa biashara ya nyama ya wanyama wa mwituni, wakitaka hatua za haraka zichukuliwe.
Na Msafini Achieng' Ouma alikuwa katika kaunti ya Kajiado na kutuandalia makala yafuatayo inayoangazia mikakati ya uhifadhi wa wanyamapori katika kaunti hiyo.
Ni safari ya takriban saa 3. Tunawasili hapa katika kaunti ya Kajiado. Tunakaribishwa na twiga anayetembea kwa madaha ya aina yake, kana kwamba katuashiria kuwa hapa wanyamapori na binadamu wanaishi pamoja, na tuko hapa kubaini jinsi hali ilivyo. Ni safari inayotufikisha katika kijiji cha Elang'atangima katika eneo la Loitoktok. Hapa tunakutana na wakazi wakiwa katika mkutano wa kujadili jinsi ya kuhifadhi wanyamapori,
Ufaidika kwa sababu ya wanyama, kwa sababu umepata sport.
Ketarruoitie tenkaraki ng'uesi.
hususan ikizingatiwa kuwa kumeshuhudiwa ongezeko la mgogoro kati ya wanyamapori na binadamu pamoja na uwindaji haramu.
Huyu ni ushuhuda. Unaona mzee ni mnaona sana. Tukalani yeye. Tukalani msikambia tukikula na hiyo mnyama itakuwa mbaya. Kwa hivyo mfano unatoa tuwe mfano ambaye wale wamewacha na wale wanakula. Asante.
Hawa poachers wanatumia vijana wenu hapa.
Ore kulo poachers naa kitumiari kulo kijanani linyi.
Morani tu anatumika hapa ama lion ile anajua kutumia pikipiki.
Nitumiai ilayiok arashu irkuti murran.
Unaambia nichukulie mzigo
Kejo eyakaki akeyie ilo mzigo nemejo kanyoo natii ilo mzigo.
na ulizi hiyo mzigo iko nini ndani.
Ni mikutano ambayo imechangia pakubwa kubadilisha dhana ya wakazi hawa. Kwa mfano, kijana huyu ambaye tutamuita Barmasai, sio jina lake halisi. Barmasai aliasi uwindaji haramu na kubadili mienendo. Ananieleza alivyoingilia kazi hiyo.
Tukafanya hivyo, ikafika mahali yule jirani yangu akaja akaniambia, kuliko sasa uwe unatubebea na unapata pesa kidogo, naona sisi tunapata pesa mingi, si twende tu tukupeleke leo, hata wewe uende uingie hiyo kazi, tufanye wote pamoja, twende na pikipiki tukafanye, tukimaliza tubebe na pikipiki na tugawe pesa wote. Nikaweka ile tamaa, nikaona ni kweli hiyo pesa ni mingi, acha niende.
Tamaa ya pesa ilimfanya azame zaidi.
Kuna venye wanaunganisha honi, wanaunganisha na betri, hizi betri tu za kawaida za kununua, wanaunganisha na honi, so ile mnyama ikipigiwa ile honi na washe torch yenye iko kali, akikimbiza, unaona sasa anapokimbiza na honi inalia, ile mnyama haitasikia venye unakanyanga, na ile torch pia inampoteza asiweze kimbia, juu ukimulika atakuwa anaona hiyo kifuli yake mbele na hatakuwa anaweza kukimbia vizuri. Tulikuwa wanne, tukapata kila mtu 11,400, nakumbuka vizuri sana.
Ni kazi aliyofanya hadi 40 zake zikatimia.
Siku hiyo tulikuwa tumeua swala, tulikuwa na swala mbili, ndo tukachukuliwa. Basi tulishindwa kukimbia, tulianguka na pikipiki, ile mzigo ikatufinyilia chini, tukashikwa, tukapelekwa, tukaenda tukafanya kesi. Mimi kwanza nikatoa bond ya 200,000, nikatoka nikaja kesi nje, tuka kesi, tukaja tu kushindwa kesi, tukaja tukafungwa, nikaja nikafungwa miaka 3.
Hasara alizopata zikampa msukumo wa kuasi uhalifu huo hatari.
Siwezi sema mimi nilipata faida yote na hiyo kazi, ilikuwa ni pesa tu ya kukula na kwenda kukunywa, kwa sababu wakati hiyo nilikuwa nakunywa. Nashukuru Mungu kwa sababu wakati nilifungwa nikaja nikaokoka na nikaamua kuacha hiyo kazi.
Kulingana na afisa wa mipango ya shirika la uhifadhi wa wanyamapori la World Wildlife Fund for Nature, Daktari John Kioko, uwindaji haramu umechangia pakubwa katika kudidimia kwa idadi ya wanyamapori.
For instance, gazelles are easy to hunt because you can freeze them using strong lights at night. Areas which are plain, it's easy to hunt a zebra because you can use a motorized vehicle like a motorbike to actually chase them, and they will get tired. The same case to animals like elands.
They easily get tired. So depending also on the habitat, we've also seen displacement and extinction of these species.
Wanaharakati wa uhifadhi wa wanyamapori wamejizatiti kupambana na changamoto hiyo, japo wanakumbwa na changamoto si haba, ikiwemo tofauti za kisheria kati ya Kenya na Tanzania.
In Kenya, we don't allow consumptive laws. In Tanzania, they do. So if, for example, I'm protecting a large tusk in Amboseli, and across the border is not fenced, and cross into a hunting block in Tanzania, it will be killed.
Investigations have shown that some of the meat, where once it leaves the border, it's actually sold in the nearby markets in Tanzania. And that means it is probably disguised as a legal meat, which would have been acquired probably through sport hunting.
It's still a challenge, but I think both ministries from both countries are trying to find, through the East African community, they are trying to try and fine-tune both laws so that we become one conservation block.
Kwa sasa wameafikia kushirikiana na wakazi kuhifadhi wanyamapori ambao ni rasilimali kubwa kwa uchumi wa taifa.
Kenya Wildlife Service rangers cannot really cover much of the space outside the national park, and that's why we have enlisted game scouts. We have about 300 game scouts within the Amboseli ecosystem, and these are being supported by different partners.
We have one of the most reliable technology. We call it DAS. We can monitor all our rangers in the field, including when they are doing patrols. We do aerial surveillance, and it is all monitored in one screen. If an incident happens, the radio room or the operation room can just call the nearest team.
Juhudi za uhifadhi wa wanyamapori zitafua dafu iwapo wito wa ushirikiano kati ya wadau na wakazi wa maeneo husika itazingatiwa. Safin Achieng Ouma nikiripotia runinga ya Citizen kutoka mbuga ya uhifadhi wa wanyamapori ya Amboseli katika kaunti ya Kajiado.